الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وسيدنا وملكنا وولي النعمة علينا من الشاهدين والذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا، وعاف به مبتلانا، وارحم به موتانا وأحيانا، وأتم به يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه، ونستغفرك لما لا نعلمه. أنت تعلم يا كريم يا رؤوف يا حفيظ يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية، ولمعة القبضة الرحمانية، وأفضل الخليقة الإنسانية، وأشرف صور الجسمانية، معدن الأسرار الربانية، وخزائن العلوم الاستفائية، صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية، من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه إليه، وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tukizirudia zile za jana kwa upesi, kwa haraka, tuendelee nazo mbele. Yasaluka, walikutaka wewe, ha? Wakutaka ahla alkitabi, watu wa kitab. Na tukasema kitabi ni Mayahudi na Maswara. Katika Qur'ani kitabi, ahlul kitabi ni Mayahudi na Maswara, mafahamu. Na hapa ni Mayahudi ndio walikuwa sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walimtaka nini Mtume? Antunazzila alaihim, wateremshie wao, kitaba minas samai, kitabu kutoka mbinguni. Mafahamu hivyo wakione, kama tulizungumza jana. Jana tulizungumza kwa urefu sana, leo tunaipita. Mafahamu, kitaban minas samai, tena kimezoandikwa kutoka huko huko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikishuka kimeshuka na khati zake tunaziona hivi kabisa. Mafahamu, sio wewe ndio utuambie wewe Muhammad kama Qur'ani yako. Mafahamu eh? Baada ya wahi kuondoka, Jibrili ndio utuzungumzie wewe, utuambie Jibrili ameshuka amesema kadha kadha. Hatutaki hilo sisi. Tunataka kitabu hiko kimekuja tunakiona hivi. Mafahamu? Hao ni Mayahudi walikuweko wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini habari hizi ni habari za Nabii Allah Musa na kaumu zake. Mafahamu eh? Lakini nao wanamwambia sababu wao matendo ya wazee wao ndio wao, sio kama tulizungumza sana jana, sio kijana si mrithi babake, matendo, tabia, akhlaki, wajomba zake, maami zake lazima atachukua. Mafahamu, kwa baba au atachukua kwa mjomba au atachukua kwa bibi au atachukua kwa babu au atachukua kwa baba, ala dhalik. Sasa na hao wale walioko zamani ndio naona hawa sawa sawa wamearithi mabaya zao. Mafahamu hao wazee wao, mafahamu. Lakini wao sasa wamjadili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lisikuonesha ajabu ile Mtume Muhammad wewe eh? Fakad saalu, hakika walimuuliza Musa, kumuuliza Musa, kutaka kwa Musa au walikitaka kwa Musa, akbara min dhalik, hao kaumu za Musa walimtaka Nabii Allah Musa jambo kubwa zaidi kwako hilo wewe waliotaka wewe kwako wewe, hao walioko sasa Mayahudi walioko sasa na wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba watakuwa na kitabu. Basi wazee wao na mababu zao hao walimuuliza huyo mtume wao Musa, akbara min dhalik, kubwa zaidi ya hilo, mafahamu, kushinda hilo kukaona kitabu kiteremsha lipi?
Ndio nasema hapa walimwambia nini? Faqalu, walimwambia arina Allah, tuoneshe Mwenyezi Mungu jaharatan, wazi, tuoneshe Mwenyezi Mungu wazi, huyu ndiye Mungu huyu. Mapama sura walivyo na misimamo yao Mayahudi, taanutan wa inadan wa shaqawati alqalbi, mafahamu, na wa qiswatu alqalbi, na ususuwavu wa moyo namna waliokuwa, kama tumezungumza jana, mafahamu, Mungu hawezi kuonekana kama tumezungumza, mafahamu, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, Mungu hafanani na kitu chochote, mafahamu. Kio kifanana kitakuwa ni kitu. Huwezi kukiona kitu kisiwe kitu, lazima ukikiona kitu kiwe ni kitu. Huwezi kukiona kitu kisiwe kitu, utakachokiona kitu lazima kiwe ni kitu. Na Mwenyezi Mungu laisa kamithlihi shay'un, Mwenyezi Mungu hakufanana na kitu chochote, hana mfano na kitu chochote. Tukieleza hapa mafahama, hii ni masala miongoni masala ya akida kwamba Mungu hawezi kuonana. Tukazungumza jana kwamba dini imejengwa katika mijengo mitatu. Mjengo wa kwanza ni arkanul islami, mjengo wa pili ni arkanul imani, mjengo wa tatu ni arkanul ihsani. Jana hatukuwahi kueleza arkanul ihsani, tulieleza arkanul islami, nguzo za Kiislamu zile tulizosoma kwenye risala na safina zile. Arkanul islami khamsatun, wa shahadatu an la ilaha illa Allah wa iqamu sala wa itau zaka. Tukaeleza kwamba hii arkanul islami ni kueleza mambo ya sharia ya wazi ya vitendo, sharia, mambo ya sharia ya wazi ya vitendo, kama swala. Swala ni kitendo, zaka, zaka ni kitendo, saumu, saumu ni kitendo, kufunga. Tumefahamiana vizuri. Kuoa, kuoa ni kitendo, dakhili na khariji, mafahamu eh? Tumeelewana vizuri eh? Biashara ni kitendo, mafahamu eh? Kuoana, kuachana kitendo, talaka ni kitendo, mirathi ni kitendo. Hizi zote zinaitwa ni arkanul Islam. Tumefahamiana. Na wakaita wenyewe wanazuoni ni alfiqhu, jina lake inaitwa nini? Alfiqhu. Umesoma fiqh ni maana haya na ni nini hiyo fiqh? Ni arkanul Islam. Kisha kukapatikana arkanul iman, tukaeleza jana, mafahamu arkanul iman ni aqida. Kwa sasa, kwa lugha sasa wasema ilmu al-aqida, aqida nayo ni ilmu tauhid, ilmu ya kumwahidisha Mungu, kwanza kumjua Mungu upo, kisha Mungu mfahamu ni peke yake na zile sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika miongoni mwa sifa zile tulizoamka katika safina, arkanul Islam, arkanul iman sita: an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir. Hizi ni arkanul iman, zinaitwa arkanul iman. Ni itikadi kwa itakidi ndani ya moyo wako kumuitakidi Mungu, mfahamu kwamba hana mfano wake, hakuzaa, hakuzaliwa, hana mwanzo, hana mwisho, na yeye ni peke yake, apekesha mambo yako yote haya peke yake, na ni mtu na ni kitu ambacho kwamba hakionekani wala hana mahala. Mtume sallallahu alaihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri. Sasa kwamba jaharatan, tuoneshe Mungu jaharatan, haiwezekani, sababu Mungu sio kama kitu, laisa kamithlihi shay'un. Hii ni masala ya aqida, si tumefahamiana eh? Ni masala ya arkanul Islam, ni masala ya aqida. Tukafahamisha jana kwa urefu sana, kwa panafu, katika masala kama haya ya aqida, huku jaharatan wamekhtalifiana wanazuoni. Je, Mungu anaonekanwa? Kwa itifaki Mungu haonekani katika ulimwengu, kwa itifaki ya wanazuoni wote wa elimu hii ya aqida, Mungu haonekani kabisa katika ulimwengu, hawezi. Na tukaeleza kama yule Nabii Allah Musa aliyomwambia Mungu, hebu nataka nikuone. Mwenyezi Mungu akamwambia mimi lan tarani walakin indhuru jabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Niangalie jabali, ukitulia likitulia jabali basi utaniona. Jabali ikaja pa ikapiga zile akaanguka Musa paka maghshiyan, kapotelewa na fahamu.
Mafahamu eh? Fa inni tubtu alana, nimetubia ya Rabbi, siwezi kukuona. Kwa hivyo itifaki. Sasa tukazungumza, tunarejea tu mambo sala haya, tukazungumza kwamba je, akhira huko tukienda akhira tutamuona? No? Ndio tunaenda katika imani. Ndio tukaeleza ikhtilafu ulama, tukasema kuna wengine wasema tutamuona, wengine hatumuoni, sababu hawezi kuonekana. Nafikiri masala ni hapa mafhumu, tukazungumza kwa ufupi, lakini kule kuna ikhtilafu, aweza kuonekana Mwenyezi Mungu, mafahamu. Hapa hawezi kuonekana, akionekana itakuwa mtu, mafahamu. Lakini tusiwe wale madhhabi mujasama. Wengine wanasema Mungu amekaa kwenye arshi, astaghfirullah alazim atubu ilayhi. Mungu mwenyewe amekaa kwenye arshi na Mungu uko mbinguni. Iko itikadi hiyo, mafahamu. Watu wana itikadi Mungu uko juu, na viko vitabu vimetoka hivyo kwa kusema kwamba Mungu uko juu, ziko vitabu hivyo. Huoni mkiinua mkono mkimwomba Mungu mwomba juu, mbona mnainua mikono? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sema inaonyesha kwamba Mungu uko juu. Kwa nini mseme rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim? Au rabbana taqabbal minna innaka samiul tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Mbona suala. Kwa hivyo ni maana kwamba Mungu uko juu. Je, sisi tukielekea kibla ni maana Mungu uko kibla? Sio maana kwenye kibla. Sababu sisi tuelekee huko, basi ni kumwelekea Mungu. Mungu uko kibla. Mungu uko pale pote. Laysa lahu makanu wala zaman. Mwenyezi Mungu hana pahala wala hana zama. Mafahamu eh? Wala hafanani na kitu chochote. Sio wale watu ambao kwa Mungu ana mkono, mafahamu, na guu. Sasa katika ile Qur'an akwambia kullu man alaiha fanin, kila aliyoko ndani ya ulimwengu ataondoka. Wayabqa wajhu rabbika, utasalia uso wa Mola wako. Wajhu kilugha ni uso. Mungu manake ataangamia mikono na miguu, kisha atabakia uso. Sijui umeelewa lugha yangu. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali, wal wajhu lughatan alwajhu hadha. Mafahamu? Tumefahamiana vizuri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hana uso, Mwenyezi Mungu hana, anajijua, hana chochote, hakufanana na kitu, na Mungu uko pahala popote, ameenea kote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masala haya je, akhira ndio tukasema kwamba kuna mpindano. Tumeelewana masala. Je, ataonekana Mwenyezi Mungu? Hataonekana. Hii ni arkanul iman. Wengine wakasema, tukazungumza katika madhhabi ya Mu'tazila. Kuna madhhabi katika ilmu tauhid au ilmu al-aqida. Tukazungumza kuna Mu'tazila na al-Ash'ariyya al-Maturidiyya. Hawa watu wanazuoni wa ilmu ya at-tauhidi. Mu'tazila wakasema Mungu haonekani, haiwezekani, hata huko kuonekana haiwezi kuonekana, tutaona rehma zake na dalili zake basi. Lakini Ashaira ni kina sisi, tutamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ya pili. Ya tatu katika nguzo za Kiislamu, arkanul Islam na arkanul iman, ni arkanul ihsan. Zote zile lazima uzikamilishe. Arkanul ihsani an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani ni nini? Wanazuoni wa kisasa, wanazuoni wa kizamani walikisema ilmu tasawuf. Wanazuoni wa kisasa wasema ilmu al-akhlaq au ilmu suluk. Mafahamu? Wasema hivyo ilmu al-akhlaq, ilmu ya maadili kwa lugha yenu watu wa kisasa, elimu ya maadili. Mafahamu? Nyinyi watu wa kisasa Tazkia ni Kiarabu, lakini Kiswahili cha kilugha ya kisasa ni maadili. Elimu ya maadili ni ilmu ya al-akhlaq. Mafahamu? Ni ilmu ya tabia njema, ni ilmu ya kukufundisha wewe maadili. Mafahamu? Kwa namna kuishi na wenzako na mamo. Kuna ina mambo mawili.
Ya kwanza, ilmu hii ni kukusomesha nafsi, moyo uko vipi wako, ili utakase moyo, umefahamu, uwe safi, sababu moyo ni mbaya, ni mchafu. Sasa lazima usafishe. Wama ubari'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu. Ilmu ya tasawufi, ilmu al-akhlaq, kwanza inakusomesha habari za moyo, tasfiyatu nafsika, uisafishe moyo wako, moyo wako kalbaka, mafahamu eh? Maadili yote yatokana hapa, kisha inakwenda na vitendo. Tumefahamiana vizuri? Yatoka kanini? Moyo. Moyo una mahasini ya moyo na moyo una masawi yake, mabaya yake. Sasa uisafishe wewe moyo wako, mafahamu, akhlaqi zako ndani ya moyo, usiwe na hasadi, usiwe na kibri, usiwe na ujubi, usiwe na ria, usiwe na husuda, usiwe na hikdi. Umefahamana eh? Hizi uisafishe katika moyo wako. Elimu hii elimu ya kukusafisha wewe, tasfiyatu nafsi min arradhail wa tahliyatuha bil fadhail, ni kusafisha nafsi na machafu ya nafsi, wa tahliyatuha, na kuipamba ilmu hii bil fadhail, kwa mambo bora. Uwe mkarimu, uwe mnyonge, uwe mdhalilifu, mwenye kujipendekeza kwa watu, mafahamu, uwe mkarimu. Hii ndio elimu ya atasawuf, mafahamu eh? Tumefahamiana vizuri kwa ufupi. Kisha na akhlaqi zako, tabia zako, mafahamu, ziende namna atakavyo Mwenyezi Mungu. Kwa ufupi, hii inaitwa ilmu tasawuf, ni ilmu ya kukuelekeza kwa Mwenyezi Mungu tu, usafishe moyo wako na waja wako na kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu eh? Tumesema hii kwa ufupi ilmu tasawuf. Sasa zote hizi tatu lazima uwe nazo, mafahamu? Uwezi kuwa na moja au mbili, moja sio lazima, zote. Sharia uwe nayo, akida uwe nayo, na moyo huyu ndo mkubwa sana. Na hizi ibada zako zote uzifanyazo hazikubaliki ila kwa hapa. Ndio maana ikawa ni muhimu sana ilmu tasawuf, ilmu al-akhlaq, kuwa na ikhlas, ufanyalo ulifanye kwa ajili ya Mungu, umeondoshwa na Mungu na wewe ulifanye kwa ajili ya Mungu, usifanye kwa lengo lolote bila riya. Ikhlas niyatika, uisafishe nia yako. Nafikiri tumefahamiana vizuri sana. Na katika tasawufi ndio kukatoka zile aturuq, zote ni njia za kukupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Kama kule kwenye fikhu kukatoka madhahib, kwenye alfiqhu kukatoka madhahib, maana kwenye fiqhi ile sharia kukatoka na madhahib mbalimbali ya wanazuoni mbalimbali kuwafahamisha nyinyi mbalimbali. Yakatoka madhhabi ya Abi Hanifa, yakatoka madhhabi ya Shafi, yakatoka madhhabi ya Imamu Malik, yakatoka madhhabi ya Imamu Ahmad bin Hanbal, mafahamu ala dhalik, mafahamu, yakatoka madhhabi ya Ibadhi, yakatoka madhhabi ya Shia, yakatoka katika matendo, sharia zile, mafahamu za matendo. Katika akida kukatoka nini? Firaq, firqatul ashaira, firqatul mu'tazila, firqatul mataridia. Hizi ni mafirqa katika nini? Ilmu tauhid, ilmu al-aqida, mafahamu Shaira, Mu'tazila, Maturidi. Kule kukakika nini? Shafi'i, Hanbali, Hanafi, Maliki, wala dhalika. Kisha katika tasawuf nao wana turuq, wanaita turuq, tariqa, turuq, njia za kupeleka kwa Mwenyezi Mungu. At-tariqatu ila Allah, maana ni njia ya kupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana uisafishe, uwe msafi kwa Mwenyezi Mungu katika ile matendo alikuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa na mshikamano sana na Mungu, na kuwa na Mungu, na kutofanya ihtimami ulimwengu. Si maana kwamba ufanye kazi ulimwengu, lakini usiwe na ihtimamu nao ulimwengu. Iwe ulimwengu ndio wasila wa kupelekea akhira, ulimwengu uwe ni wasila wa kupelekea wewe akhira. Ndio katika turuki, tarika ya kwanza ikapatikana ya Sayyid Abdul Qadir Jailani. Kwa sisi wa ahlu turuki, lakini kwa sisi ahlu turuki, kwa sisi watu ahlu turuki, mafahamu masufi, kwa sisi masufi ikapatikana tariqatul ula, tariqatul Qadiriyya ya Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz.
Ikapatikana njia Al-Qadiriyya, ikapatikana tariqatul Qadiriyya. Huyu ndo asasa kwanza kayasisi. Ilikuwa tangu zamani, lakini yeye akaipangilia ile tarika, twende hivi. Maana lengo lake nini? Kukuelekeza kwa Mungu. Lengo lake nini? Kupa hitimami na Mungu. Afahamu lengo lake nini? Ni kukupa ile tarbia, kukulea malezi ya kimungu, malezi ya kumpenda Mungu, malezi ya kwenda akhira tu wewe kazi yako. Hii ndio maana tarika. Kisha ikaja nyingine, ikaja tariqatu Shadhili, mafahamu eh? Kisha zikaja tena tariqatu mbili mbili Arifai, mafahamu eh? Ikatarika na Shakmandi, ikaja tariqatu Tijani, ikaja tariqatu Sanusi, tena tena zikaja tarika, zikaja tarika, zote lengo lao nini? Ni kupeleka kwa Allah. Mafahamu, huyu kapita njia hii, huyu kapita njia hii, ule kapita njia hii, lakini lengo lao mko wao ni hapa. Huyu akapita huko kaja hapa, mimi nikapita kwa huko nikaja hapa, ule kapita huko kaja hapa. Lengo letu ni hapa sisi, lakini kila mmoja akawa na mwenendo wake wa kufika pale. Nafikiri tumefahamiana, tuko lazima zote uwe nazo hizi habibi eh? Na tarika ndo muhimu. Haitimii arkanul Islam, haitimii arkanul iman mpaka uwe na arkanul ihsan. Hii arkanul ihsan ndio inakutimiza hizi za nyuma, mafahamu eh? Sawa, kwa sababu kukupa wewe tarbia mzuri, maadili mazuri, mafahamu, umfikie Mungu, uwe karibu na Mungu, mafahamu, uwe kipenzi cha Mungu na Mungu awe kipenzi chako, mafahamu kufika. Kuna watu na wapenzi wa Mungu shekhe, usiteze nao. Kuna watu wafika daraja vipenzi vya Mungu mpaka akamwambia Mungu fanya hivi na Mungu kafanya. Inna lillahi ibadan idha aradu arada, sio idha arada Allahu aradu. Wao wakitaka Mungu hutaka, sio Mungu akitaka ndio yeye akitaka. Kufikia daraja hiyo, umwambia Mungu bwana fanya hivi na Mungu akafanya. Fahamu eh? Wazi. Mwangamize fulani na kamwangamiza. Mafahamu eh? Mponeshe fulani, fulani akapona. Ni vipenzi vya Mungu mwenzo, sababu walianza wao kumpenda Mungu, kumpenda Mungu kwa hii tasawuf. Mafahamu eh? Wakamkamata Mungu, wakawa safi na Mungu, na nyoyo zao wakasafisha na ikhlas, wakata ujibi, wakata kibria, hasadi, hikidi, wakausafisha moyo wao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakafika daraja kama ile aliotwa Habib Umar bin Sumeti na bwana mmoja wali, akamwota uko daraja kubwa sana huko kule, daraja kubwa. Akamwambia umefika vipi pale kule, umefika vipi huko wenyewe, mfahamu? Akamwambia nimefika kwa mambo mawili tu, sina hasadi wa tawadhu, bas moyo wangu hauna hasadi na mtu yoyote, mafahamu? Husda sina, kumhusudu mtu na neema alipewa na Mungu sina hilo. Najua ile ni kasamu min Allah, kigawanyo cha Mungu. Nikimkasirikia ule nimemkasirikia Mungu subhanahu wa ta'ala, aliyompa wewe kwani sasa nikukasirikia umepata ni nini? Mimi nikukasirikia wewe kwani umepata? Si upumbavu, ujinga huo. Mkasirikie yule ndio alimpa yule. Mkasirikie Mungu. Unikasirikie mimi, nikamsirikie Mama Mansur amepata maduka na mahoteli makubwa, sasa nikasirikie vipi habibi? Nikasirike nimempa mimi, sasa sitaki tena zipate. Wewe hukumpa wewe bwana, kapigwa na Mungu. Mafahamu eh? Wazi, kenda mbio. Mimi naweza nikaenda mbio nisipate kama yeye. Si kwamba bado Mungu hakunigawanya. Nahnu qasamna bainahum maishatan, tumegawanyia hii maisha bwana. Kila mmoja ana mpangilio wake. Kwa haya alikokuwa Mungu, wewe ridhika nayo. Umefahamu eh? Usiwe na hasad. Ndio huyo akamwambia mimi sina hasadi. La pili atawadhu, unyonge, ulainifu kwa watu. Tumefahamiana? Kuna watu wote mimi naona ni wakubwa zaidi kuliko mimi. Unyonge, udhalilifu. Na wewe ishi namna hiyo. Umefahamu eh? Kuna watu wanakushinda. Ishi namna hiyo. Usiishi wewe washinda watu. Ishi watu wote ni wazuri ila mimi ni mbaya. Usiishi mimi ni mzuri watu wote ni wabaya. Ishi mimi ni mbaya, watu wote ni wazuri. Basi utaishi vizuri sana. Lakini uishi mimi bora, maana watu wengine sio bora, haifai hivyo. Tufie hivyo. Tumefahamiana eh? Na ule ndo akamwambia vipi? Akamwambia ukikataka kuishi na mwenzako ishi katika daraja tatu. Ya kwanza akamwambia ukimwona mdogo wako basi mdhanie yeye madhambi bado hajafanya, hata kama amefanya si kama yako, wewe ni mkubwa zaidi, madhambi yako makubwa. Sijui fanya kuna dhana hiyo.
Ukimwona mdogo wako basi uone huyu hata kama amefanya madhambi lakini si kama yangu mimi, nimekuja mbele kuliko yeye. Unafahamu? Ukimwona mkubwa wako dhania dhana mzuri, huyu bwana ibada zake ni nyingi kunisha mimi, pengine usiku inuka huko, pengine simjui huko, wewe kwa na dhana unishinda, utaishi vizuri habibi. Ukimwona kama wewe useme vile vile, pengine bwana ana mambo yafanye kuliko mimi. Wewe kuna dhana, husnu dhann. Usiishi katika suu dhann, usiishi katika dhana mbaya, ishi katika dhana mzuri kwa wenzako, na wewe Mwenyezi Mungu ndiye atakupa. Tumefahamiana? Fa akhadhatuhum saika, sio ndio? Kikapata kimondo bidhulmihi, kwa kweli kudhulumu kwao, kujidhulumu kwao wenyewe. Dhulma, amejidhulumu mwenyewe. Kuvipi kujidhulumu mwenyewe? Ni kule kutofuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda kinyume na maamrisho ya Mungu, wewe umejidhulumu sheki. Hakukudhulumu Mungu, wewe mwenyewe umejidhulumu. Mungu ameshakuelekeza fanya hivi, fanya hivi, wewe ukwenda kufanya ukaenda kinyume. Fa akhadhatuhum sa'iqatu thumma takhadhu al-ijla, kisha wakachukua kigombe. Hawa ni habari ya nani hawa? Ni habari ya wale wazee wao. Fahamu? Anaambiwa nani? Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma takhadhu al-ijla, kisha mkachukua kigombe. Ni nini? Ndama. Kwetu ni kigombe, huko ni ndama. Thumma takhadhu al-ijla, kisha mkachukua kigombe mkakifanya ndio Mola wenu na ndio mwenye kuabudiwa. Min baadi, tena baada ma jaatuhumul bayinat, fahamu, kuelia wao ufunufu na uwazi wa utumi wa Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Mfano akaonesha zile dalili zake kwamba yeye ni mtume, na mkaziona dhahiri zile dalili zake. Kaja kwa Firauni pale akaonesha nini, fimbo ikazunguka ikanyoka, mkono akautia huku ukatoka ukaona ng'ara, bahari akaipiga kwa fimbo moja ukatoka njia 12, Naharun Nil. Mafahamu eh? Hizi zote kuonesha miujiza ya kuonesha ufunufu wa utumi wake Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Mkafanya hivi al-ijla, mkaenda mkaabudu kigombe. Tukaeleza jana kigombe cha wenyewe, mafahamu eh? Alikitengeneza ni nani? Ni Musa as-Samiri ndio alikitengeneza hivyo. Kwa vipi? Kwa dhahabu. Walikuwa wanawake wale waliotoka nao walikuwa na dhahabu. Basi akamwambia Musa amekwenda mikati, ameshawasahau nyinyi, mafahamu eh? Alikuwa mikati karibu siku 30 hivi. Bwana Musa ameshawasahau, hatuna cha kuabudu sisi. Wakatengenezea ng'ombe hiyo nini Kiswahili, samahani jamani, eh? Mwacha kwangu mwana haramu, mafahamu ana ndama, sijui ndama, eh? Ng'ombe, kigombe, mafahamu kwetu ni kigombe, huko ni ndama. Sasa kumbe akatia na mchanga, ule mchanga aliopata kwa nani? Kwa Jibril. Jibril alikuwa ndiko akimlea huyu Musa Samiri, mafahamu eh? Angalia ajabu yenyewe, yule alolelewa na mbaya akawa mtume, huyu alolelewa na mtu mzuri Jibrili akawa mbaya, Musa Samiri. Kama tulieleza, alitupwa na mamake kwenye tara huko mbali huko, akatupwa huko, mamake alikuwa anamtupa, akawa analelewa na Jibril, ndo alikimlea, akimletea chakula, akimwaneni, akimwangalia, akifanya hivi, mafahamu wazi, mpaka akakuwa mkubwa. Simahana uongofu uno eh? Sasa akatengeneza kigombe tena, kigombe kile kakitia na mchanga, mchanga ule alikuwa ni athari za miguu ya Jibrili, ikawa kinatoa sauti wa kama tulieleza jana, mafahamu, wakakiabudu. Tumefahamiana eh? Na sisi pia tuna kigombe hukiabudu eh. Likulli qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam likulli ummatin ijlun wa ijlu ummati ad-darahim wa dananir. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alisema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, likulli ummatin, kila umma wana kigombe, hiyo ndama wanakiabudu ndama, eh? Ndio ndama wanakiabudu, na ndama wa ummati wangu ni pesa. Allahumma salli wa sallim alayhi. Sasa jamaa, pesa kuabudu pesa. Akasema ummati wangu wataabudu pesa. Mafahamu eh?
Na pesa ni hatari, mafahamu, ni hatari pesa. Illa man asamahu Allah, ila ule ambao kwamba alomhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, mambo matatu mimi nikisema siku zote mambo mawili, lakini mambo matatu yana hatari kwa binadamu akitozingatia, yamtoa katika itidali yake na msimamo wake alionayo na katika mizani, mafahamu, eh? Ikaenda ikamsahauzisha na Mungu, akafanya mambo yasiokuwa ya Mungu, akaingia katika mambo ambayo kwamba asiyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya kwanza nini? Almalu. Mali ni hatari. Kisha kupata na mali, hasa ile mali mengi mengi yale ndiyo yanakubabaisha, hatari sana. Kama nabii, kama yule bwana nani? Karun. Karun kana min qaumi Musa. Umefahamu? Karun alikuwa ni katika wafuasi wa Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Lakini Mungu alimpa pesa, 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 sio mchezo. Mafahamu? Funguo zake huchukuliwa na watu 40. Funguo shekhe za hazina. Hebu fikirieni vizuri jamani. Funguo ni funguo jamani, zungumza, sizungumzi mabenki mimi. Funguo za kufungulia benki zinachukuliwa na watu 40. Hizo benki ziko vipi? Na funguo jamani hizo nyingi, moja moja na benki yake, moja moja na benki yake, moja moja na benki yake. Mabenki mangapi na ni pesa ngapi? Mpaka leo hakuna trilioni aliyompata Nabii Allah, nani, astaghfirullah, Karun. Mpaka leo huyo huyo trilioni hajafika utajiri wa Karun. Huyo huyo ambao ni namba 1 katika ulimwengu aliyoko, kama huko namba 1 katika ulimwengu ana trilioni ngapi, trilioni ngapi, hajamfika Karuni kwa utajiri. Funguo zake ni hizo hizo. Lakini yalimfikisha wapi? Fabaghale, mafahamu, yakampoteza kabisa, kawa hako kabisa kabisa. Sheikh Khatari, tumefahamiana vizuri. Pesa mpaka zema asamahu Allah. Ukifika wakati wa kutolewa zaka, Musa, Nabii Allah Musa, maana hizi dini ni wahidi. Zaka zilikuwa huko wakati huko kwa namna zao, na swala ilikuswaliwa huko kwa namna zao, mafahamu eh? Wengine kuswali raka mbili mbili, mafahamu namna hiyo, lakini swala zilikuweko, saumu ilikuweko tangu kufardhiwa. Ad-dinu wahid, mafahamu eh? Dini ni moja, ile inakuja katika ikhtilafu ya zama, mafahamu eh? Tumefahamiana, zikabadilishwa, lakini ad-dinu wahid. Sisi saumu ni mwezi mzima, walikuwa watu wakifunga siku 40, wengine kifunga wiki, nikifunga namna hizo, lakini kufunga ilikuweko, lakini kwa namna, mafahamu ya kufunga ni tangu wa Nabii Allah Adam ila yaumina hadha. Wasalatu kadhalika, na swala vile vile yalikuwa ni vile vile. Sasa kwa namna walikuwa wakati huo, lakini swala ilikuweko, zaka ilikuweko tangu Nabii Allah Adam, Musa, Nuh, wote zilikuweko. Ile maweko namna gani? Nafikiri tumefahamiana vizuri. Ad-dinu wahidun, dini ni moja, huwa al-Islam. Walipokuchukua zaka akasema la, hakuna mama, inma utituhu ala ilmi bwana, mimi nimepewa kwa sababu nilikana ni nani bwana, elimu. Ondoka ondoka. Ona, umeona mali hayo, tahadhari sana. Haya, kisa kingine cha wakati wa Mtume Muhammad, Hatib Thalaba, nafikiri Thalaba, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja Thalaba kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, niombea Mungu, Mwenyezi Mungu anipe mapesa mengi anifungulie. Akamwambia subiri, hivyo hivyo ni bora kwako wewe. Kuna wengine hawafai kupata utajiri, wataka waishi vile vile, haifai. Wengine haifai kuishi maskini mpaka awe tajiri. Kuna wengine haufai utajiri vile vile, aishi vile vile huko. Lakini akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, niombe nami Mungu, Mwenyezi Mungu anifungulie. Akamwambia hivyo hivyo subiri. Akamwambia Allah, ya Rasulullah, niombe Mungu, wallahi lanasaddaqanna, sijui iko katika Qurani, nitatoa sadaka, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Mungu Mtume akamwambia Mungu wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mali ya zamani yalikuwa ni kina Ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia na mambo ya tende, vile ndio ilikuwa biashara zaidi zamani. Mwenyezi Mungu akaja akambarikia ngamia, ng'ombe, tangu alianza wawili na watatu wakaja, ikawa ndani ya mji sasa hapatoshi tena, umekuwa hivi wakati huo wa Mtume sallallahu. Na baadaye alikuwa akihudhuria sana kwa Mtume kuswali, kwa sababu uko Madina, ikabidi atoke nje ya mji sababu umekuwa wengi mali yake, kina ngamia wengi, ng'ombe wengi, mbuzi wengi. Unafahamu? Ikabidi sasa anakuja kwa Mtume Ijumaa mpaka Ijumaa, kuswali Ijumaa na Mtume. Ikena ikaira akapanuka mpaka ile nafasi sasa hana tena hata ya kushuka mjini. Sijui umeelewa vizuri. Mali yalikuwa mengi sana. Imefika wakati wa zaka, Mtume kawatuma watu. Zamani kulikuwa kuna al-amilina wale wenye kuzifuatia zaka, sababu dola ilikuwa ya Kiislamu. Sasa zile hukusanywa na dola ya Kiislamu, kisha dola ya Kiislamu ndio husimama kutoa zaka, kusomea zaka zile. Walipokwenda kwa yule bwana akasema hayo mambo hakuna hayo. Hakuna zaka, ina mautitu wala ilmin. Wakati wa Mtume Muhammad, mafahamu sahaba huyo, mafahamu, akamwambia hakuna masala hayo, mafahamu kabisa, hakuna. Muona nini mali ya hatari yamemtawali siku zote. Usikubali mali yakae nyuma, mali yaweke mbele, ya control, yasiku control shaka. Ukiweka nyuma itakucontrol, yaweke hapo ya control wewe. Ukiweka huko atakusukuma sheke, atakusukuma atakavyo wao, atakupeleka huku, atakupeleka huku, lakini wewe hapo ukisukuma wewe sheke. Sasa kule kupotea ni mali umeweka nyuma. Karudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kampa habari ile. Mtume naika na basi, alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Kaendelea, kaendelea, Mtume akafa. Ukaja wakati wa Khalifa Sayyidina Rasulullah nani Abu Bakar Siddiq, ndio Amir al-Mu'minin wakati huo. Ule bwana akawa amejuta, mfahamu, akashuka wakati wa mwaka, akaja akamletea Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Abu Bakar Siddiq akakataa, akasema kama namna ulimkatalia Mtume, mimi na mimi sizitaki. Simepeana, kama namna ulimkatalia Mtume, basi na mimi sitaki. Faaqabahum nifaqa ila yawm alqiyama. Upande wa mali ni hatari mali. Upande wa pili wanawake, swali ya Mtume Muhammad hatari. Mwanamke pia msaada. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sikuweka kitu chenye kuwadhuru zaidi wanaume kama wanawake. Sikuweka kitu, hakika kitu kilichodhuru sana wanaume na kuwafitini wanaume na kuwavuruga vuruga wanaume kama wanawake. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai wal banina wal qanatiri. Hatari wanawake, mafahamu. Mungu akatuambia tena katika aya min azwajikum wa auladikum fitna, katika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu ni fitna, tahadhari nao, usiwakimbie, kuwa nao lakini tahadhari nao. Si mafahamiana, sababu umeumbiwa nyinyi litaskunu ilaiha, mafahamu, mmeumbiwa nyinyi, hamwezi kuishi bila wao. Labda mtu awe wala dhalina amin ho ho wala dhalimina, mafahamu, muadhini hadhini tena, labda mtu awe hadhini tena, ule muadhini hadhini tena, lakini muadhini baadaye unaadhini, hatari, haiwezekani. Na ndio maana Mungu akaweka matamaniwa kwa mume, akaweka na matamaniwa kwa mke. Kama si haya matamania, kila mmoja angalimwangalia mwenzake. Lakini Mungu akaita magnatis, mvuto, bila kuelewa wewe kuna mvuto, mvuto wenyewe magnatis, mafahamu, simaku simaku yeni yale matamania shahwa, mafahamu, ndio maana. Lakini kama si hivyo, basi kila mmoja angalishika zake. Basi wanawake ni hatari, mafahamu. Na mtu ukimwona ana uaminifu katika mali na wanawake, huyo mcha Mungu. Ukimwona mtu ana uaminifu katika mali na ana uaminifu katika wanawake, sijui umenielewa, huyo ni mcha Mungu.
Mwanamke zitu hizi hatari. Ukimwona mtu una uaminifu, umenielewa lakini au bado kunaelewa shekhe? Umenielewa eh? Kama ukimwona mtu ana uaminifu katika mali hakini, hadhulumu, mfahamu eh? Wadhihin, anatumia vizuri kwa namna atakavyo Mungu na vina hivi, na hamdhulumu mtu, hamkhini mtu, anini, mfahamu eh? Wala hayampotezi, mfahamu eh? Kana sawa vile, ai mcha Mungu shehe. Na ukamwona kwa wanawake huyo, mfahamu, pamoja na kupenda wanawake, ukitopenda wanawake si katika imani shekhe. Mtume sana wa minal imani hubbu nisa, na katika imani ni kupenda sana wanawake. Mswali Mtume Muhammad. Wa in kana hadithun dhaifu.
Katika kuoa lakini
Ni kwa kukuoa bwana, sio kwa nini. Wa minal imani hubbu nisai, mafahamu? Na katika imani ni kupenda sana. Ukimwona mtu anapenda lakini kwa halali, mafahamu eh? Kupenda sana ni tabia nzuri hiyo, kupenda wanawake lakini kwa halali. Sali Mtume Muhammad, lakini kwa halali. Sali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min al-iman
Ukapikia futari.
ha
Futari itakuwa.
na
Utakuwa upiki iftari.
Wafahamu wa min al-imani hubbu nisai, mfahamu. Tumefahamu vizuri. Naam, hizi ni zitu jaha ya tatu ni jaha. Jaha ni nini? Utukufu, ukubwa, uraisi, ufalume, uwaziri, ubunge, udiwani. Hizi ni jahi, isikupoteze. Mafahamu jaha hiyo, ukubwa, ufalume, mafahamu eh? Tumefahamiana. Mwangalie Firauni, jaha ile ya ufalume iliyompeleka kaghurika na ufalume wake, mafahamu eh? Wazi, akapotea na ule ufalume wake mpaka mwisho. Angaliani zitu, angaliani anahari, angalia mito inapita tahati. Mimi ndo mfalume mkubwa sana, ana rabbukumul a'la, mimi ndo mola wenu mkubwa zaidi. Mafahamu, mwana hatari jaha, ukubwa, mafahamu wadheni, usikupoteze, usikughuri ile jaha lokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri, uende sawa sawa nayo. Ni wachache lakini watu kama hao, wa qalilu min hizi zitu zitatu. Tumefahamiana vizuri, mafahamu fa akhadhatum tumefahamiana sema thumma takhadhu al-ijla, mafahamu, kachukua kigombe kumwabudu, na wengine waabudu ta na ibada ni nyingi sana, lakini tuendeleeni, saa zimemalizika. Wa ataina Musa sultana mubina, na tukampa Nabii Allah Musa sultanan mubina, mafahamu. Fa'afauna an dhalika, tukasamehe. Fa'afauna, tukasamehe, an dhalika, na hilo kwa kuabudu kigombe. Waliambiwa watubu, waliambiwa watubu tuwasamehe. Na toba yao ilikuwa vipi shekhe? Toba yao ni kuuana. Allahu akbar. Wale ambao kwamba wasiabudu kigombe wawaue wale ambao kwamba walio. Hii ndio ilikuwa sheria yako hiyo zamani, unafahamu eh? Wale ambao kwamba hawakuabudu kigombe wawaue wale ambao kwamba sisi alhamdulillah hakuna masala kama tubu ila Allah, enda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa wewe na Mwenyezi Mungu peke yako, unafahamu eh? Hakuna nende kwa shekhe, nende kwa askofu, haya nataka toba, toba wewe na yeye tu, unafahamu eh? Hakuna toba. Ah, shekhe, mimi nataka kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Ah, basi shekhe wewe bwana, mimi nitoka bwana, unitakie toba kwa Mwenyezi Mungu, nenda mwenyewe kwa mwenyewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, useme naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tubu ila Allah, nyote mwende kwa Mungu tu, mafahamu eh? Hii ndio ilikuwa sharia yao, wakawaua wote wale, kisha Mwenyezi Mungu aliwahuisha wao. Fa'afauna an dhalika wa ataina Musa, tukampa Nabii Allah Musa sultana mubina, mafahamu wazi, hoja, mafahamu mubinan, ilo wazi. Na hoja yenyewe ni zile ayatun bayinatun, aya ambazo kwamba zilo wazi. Insha Allah taala, kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Haba na haba hujaza kibaba. Tusende mbele mbio sana, lakini tupate Faida na upanafu wa mambo. Kwa hiyo tusome makara matatu, makara manne, haina maana. Afu kwa tusome aya moja lakini tupate faida na maana katika ile aya insha Allah taala. Jumatatu insha Allah taala, kesho Jumapili.